Habari yako mwana SNS, another day tunakuja tena na episode nyingine kwenye kipindi chetu cha FixYou with Kamuren. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha na leo nimekuandalia mada. Hii mada ni ya moto sana. Ni mada inayohusu wakwe. Kijana unayetutazama, ukija kuoa ama kuolewa, basi huyo boyfriend wako au huyo girlfriend wako atakuwa na wazazi, atakuwa na ndugu zake ambao hao sasa ndo wanageuka kuwa wakwe. Mama yake atakuwa mama mkwe wako, baba yake atakuwa baba mkwe wako, dada zake watakuwa wifi zako na kaka zake watakuwa shemeji zako. Kwa hiyo kuna changamoto. Bila shaka watu wengi mnafahamu kwamba kuna changamoto kwenye hili eneo, especially kwenye watu wakishaingia kwenye taasisi ya ndoa. Sasa unajikuta ulijiandaa kudeal na labda mke wako peke yake, au ulijiandaa kukaa na mke wako au mume wako peke yake, alafu unajikuta sasa unakuta huyu mume ana ndugu zake, ana mama yake, ana nini. Kwa hiyo unakuwa technically hujajiandaa kisawasawa namna ya kudeal na hawa ndugu zake ambao wako nyuma yake, na huwezi kumtenganisha na ndugu zake kwa sababu wale ni ndugu zake kiukweli. Kwa hiyo labda kwa kusema hayo nikwambie wewe kijana ambaye hujaoa wala kuolewa, hata katika maombi yako unayofanya kupata mtu sahihi wa kumuoa au kuwa naye, basi kumbuka pia kuwaombea ndugu zake uweze kuendana nao kimitazamo na kila kitu. Lakini leo nimekuletea mgeni, mama wa wengi huyu. Mwalimu wetu mzuri sana, Aunt Sadaka. Sadaka au anajulikana kwa Sadaka Gandhi, lakini hilo ndo jina lake halisi, lakini huku mitandaoni tunafahamu kama Aunt Sadaka. Ni auntie yetu wote. Kwa hiyo tuko hapa, nimeona ni mtu sahihi sana kuweza kutunyoosha kwenye hili eneo la wakwe. Yani, yeah. So karibuni sana, karibu sana Aunt Sadaka.
Asante sana Irene.
Anything to say?
Natamani kusema haya ni mahusiano tu, mahusiano ambayo tunabadilishana hisia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo sio mahusiano mabaya kama ambavyo kila siku tunaaminishana, kwa sababu niliwahi kukuta mahali mabinti wanasema mama mkwe ni Segerea, mawifi ni Oysterbay Polisi. Yaani ni watu ambao hutarajii kukutana nao kwenye hizo kona. Kweli mimi nimekuwa huko, mimi ni mkwe wa mtu, na mimi pia kuna watu ambao ni wakwe zangu.
Mm-hmm. Mm.
Lakini nguzo kubwa ni kuangalia ubinadamu. It doesn't matter position yako.
Mm.
Wewe ni mama mkwe, wewe ni binti mkwe, you have your position.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuanza, Irene, ningetamani kusema, kuconfirm ulichokisema kwamba tunapoolewa, bahati mbaya hatuolewi na wapenzi wetu tu, tunaolewa na familia.
Mm. Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo it's important, ni muhimu kujua nafasi yako wewe kama binti, na naomba niseme na wewe mama mwenzangu ambaye huyu binti ni mkwe wako, na wewe pia you have your space. Ili maisha yawe matamu ni vizuri kuwa na mipaka.
Mm.
Tukiwa na mipaka ni rahisi, tunasema kabisa kwamba kama kuna fence nzuri hata ujirani unakuwa mzuri, kwa sababu kila mtu anaangalia kwake.
Mm. Yes. Mm.
Na pia ningetamani kusema wote wawili ni lazima, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, ni lazima mkubali kujiweka sawa, lazima uadjust.
Mm.
Usitaki kuingia kwenye mahusiano mapya halafu ukataka ubaki na misingi yako.
Mm.
Hapana.
Mm.
Nimesema tunabadilishana hisia, ni lazima ujue hisia na mitazamo ya mwenzako.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi, naomba niongee na mabinti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes, kwa sababu mabinti mmekuwa very defensive, very. Yani kila anayeingia kwenye mahusiano anaingia tayari kwenda kupambana. It's not true. Ni mahali ambapo unatakiwa uende ukaenjoy.
Kwa hiyo cha kwanza ningetamani kusema katika kuadjust, jua umeingia kwenye family ya namna gani, kwa sababu kila family ina system yake. Na wewe mmoja bahati mbaya huwezi kwenda kubadilisha system ya familia uliyoikuta. Kwa hiyo basically wewe inabidi ujiadjust, kwa sababu unaweza kujikuta umeolewa ndani ya familia watoto wako 9. Umeona? Wale watoto 9 hawawezi kila mmoja yani wewe ndio uwabadilishe wao. It's impossible. Angalia nafasi yako, cheza mahali ulipo kwa wakati unaotakiwa. Kwa sababu wewe ndio utatakiwa uangalie wale 9 wote ni watu wa namna gani na watu wenye mapokeo gani, kwa namna ambayo utajikuta kila wakati uko on tenterhooks. Na unaweza kukuta bahati mbaya umeingia kwenye family system ya hovyo. Kwa nini nasema ya hovyo? Ukiingia tu you don't belong. Utakuwa the odd one out bila kutaka. Na bahati mbaya sio choice yako, ndio ubinadamu. Unapoingia tu hawawezi kukuingiza wewe mzima mzima ndani ya familia yao. Kuna mahali watakuingiza na utakuwa comfortable, na kuna mahali watakuchomoa wewe hapa hapa kuhusu. Na kama utakutana na the bold one atakwambia hizi issue ni za familia. Wewe utabaki kujiuliza, kwani mimi sio familia? No mama, bado hujawa familia. Kuna watu wameolewa miaka 30 lakini bado kuna vitu sensitive vya ndani ya familia vikifika anawekwa kando. Ndio ubinadamu. Kwa hiyo ni kwetu sisi mabinti kutochukulia vitu vingi personal. Yoyote ambaye unadili naye, iwe wifi, iwe mama, iwe baba, muangalie ni mtu wa namna gani, kwa sababu most of the time vitu vingine wanavyofanya sio kuhusu wewe, ni wao na roho zao. Sasa ukitaka kuingia kwenye kila roho, kwenye kila nafsi ya mtu uibadilishe iendane na unavyotaka, huo mtihani ni challenge kubwa sana, sio kitu rahisi. And I trust you, utafeli tu, utafeli.
Okay. Haya, na hapo ndo yani ndo kwanza tumeanza na mama ameshaanza kutema madini kama yote. Kwa hiyo sasa Aunt Sadaka, kuna mabinti huko nje wanatamani kuolewa na hata mtoto yatima. Wanasema yani apate kijana ambaye ni yatima, ambaye hana wazazi, ili asideal na hizi issue za wakwe, za mama mkwe, sikufanyaje, baba mkwe, na mara nyingi huwa ni mama mkwe. Na sijui kwa nini huwa ni mama mkwe. Yaani huwaga issue ni mama mkwe.
Okay. Natamani niolewe na yatima. Ngoja nianze kwa kujibu hili. Ukweli ni kwamba hata huyu yatima hakujikuza peke yake. Amekuzwa na watu, amekuzwa na watu wenye mitazamo, wenye mapokeo. Na bahati nzuri kuna ambao amejiweka kwamba huyu ndio wangu. Iwe ni sister wa kanisani, iwe ni mama mlezi wa orphanage, lazima kuna mtu ataji-identify naye. Na kwa sababu hana mtu mmoja anaye kama mama au baba, ana watu wengi. Kwa hiyo kijana aliyelelewa huku sometimes ana miluzi mingi. Haijalishi unaolewa na kijana yatima au unaolewa na kijana aliyelelewa na mama, tena bahati mbaya turn out kuwa mother's boy. Kinachomata ni wewe na mitazamo yako, ni wewe na mapokeo yako.
Kwa hiyo ni mtu binafsi.
Ni mtu binafsi, na hata nitakavyo liaddress leo, nitaliaddress, nitaongea na mtu mmoja mmoja huko. Sio watu wote wako hivyo Irene. Sio watu wote wako hivyo. Na pia nitaongelea aina za mama wako. Kila mtu ajue ana deal na mtu wa namna gani ili aweze ajue jinsi ya kusimama.
But all in all, niongee na mama mzazi kama mimi, dada yangu, mdogo wangu, huyu binti ndiye chaguo la mtoto wako, ndio usingizi wa mtoto wako. Unataka hutaki, huu ndio uchaguzi wa kijana wako. Naomba nikwambie, angalia space yako, usiende kutafuta extension ya maisha yako uyaone yanatokea au yanafifia ndani ya ndoa ya mtoto wako. Kosa. Lakini kwa binti naomba nikwambie hivi, nenda mbele rudi nyuma, huyu ndio mama mzazi wa unayempenda. Kama huyu ni mama mzazi wa unayempenda, automatically anakuja anakuwa mama yako.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo uwe alafu bahati mbaya wewe ulichagua kijana, hukuchagua mkwe. Manake ni kwamba kule namna ya mkwe unakwenda kukutana naye, it's a coincidence ambayo huwezi kuikwepa. Awe ni bosi, awe ni tyranny, awe ni kivuruge, yani vyovyote atakavyokuwa. Bahati mbaya sio chaguo lako, ni uwepo wa Mungu ndio umekupa huyo mtu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo kwako wewe, heshimu kwanza, ni mkubwa kuliko wewe. Mpokee kama mtu mzima kwanza, usimpokee kama mama mkwe, mpokee kama mtu mzima, lakini mfananishe na mama yako. Irene, sio kweli kwamba sisi kwetu tulikuwa tunapendwa mno, au umetoka kwenu unapendwa, mamako akugombeshi.
Alikuwa ananigombeza
Yes, kwa nini ukuwa unakasirika mama alipokuwa anakugombesha?
sababu ni mamangu.
Kwa sababu ni mamako. Maanake ni kwamba mtazamo wako umeshambagua mama wa mume wako. Maona tabu inapoanza hapo. Na mbaya zaidi ni kwa sababu ni rival between, ni mvutano kati ya hisia moja ya mwanamke, wanawake wawili, na kuna mwanamume mmoja hapa. Hiyo ni natural. Huwezi kusema kwamba wacha liende. No. Kuna aina fulani ya wanauke utainuka ndani yako na utataka kuweka nafasi yako sawa sawa. Huyu ni lazima anijue. And sometimes huwezi kuamini, hii huwa inakwenda pabaya mpaka inakuwa kama ni nyumba ndogo na nyumba kubwa, inataka kuestablish, inataka kuweka nani ana nguvu kuliko mwingine. Kwa hiyo binti zangu, bahati mbaya, I'll be very honest on this.
Okay.
Hii vita ya wewe na mama mkwe, you will never win. Never. Kweli nakwambia, unless umkute mama mkwe mwenye busara ambaye ataangalia alafu aseme, hebu nikae pembeni. Lakini ukikutana na mama mkwe mwenye wivu, ukikutana na mama mkwe anayetaka kudhihirisha yeye ni boss ndani ya mtoto wake, you will lose the battle. Unajua kwa sababu gani? Mume wako atakusikiliza, atakuelewa, halafu ubinadamu utakuja, the bond kati ya mtoto na mama itarudi, alafu ataanza kusema, huyu anakonipeleka sio sawa, huyu atanigombanisha na mamangu. Ukifika that point you lost.
Sawa sawa, Aunty Sada.
Mbona umekuwa mpole?
Unaminya button.
Na mimi buttons.
Unaminya button. Akia nani, Aunty Sadaka. Nimepokea malalamiko kadhaa kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hili swala la mama wakwe. Kuna mtu aliuliza kwamba anapata changamoto ya mama mkwe especially kwenye upande wa malezi. Yaani mama mkwe anataka kuingilia malezi ya wajukuu zake. Yaani kwamba, yani huyu binti kiasi kwamba anakosa uhuru wa kuwalea watoto wake kwa sababu kila anachokifanya mama mkwe anamwambia, mbona unawalea watoto hivyo? Mimi nilikuwa sifanyi hivyo, mimi nilikuwa nafanya 1 2 3.
Mawe.
Kwa hiyo anasema mama mkwe analinganisha malezi yake huyu binti na ya kwake, namna alivyomlea mtoto wake. Kwa huyu binti anahisi kudhulumiwa haki yake ya kuwa mama kwa watoto wake.
Ni kweli yeye alishalea. Sawa. Alishalea na alifanya hiyo kazi akiwa na nguvu kubwa sana. Na madhara ya alichokifanya anakiona vivi wazi kabisa, anaona kwa watoto wake. Sawa. Kwa hiyo inawezekana moja kati ya mawili. Anakuepusha usije ukafanya makosa aliyofanya. Sawa. Anakuepusha ili tu usije ukafanya makosa aliyofanya. Ameona balaa zilizokuja baada ya malezi aliyotoa kwa mtoto wake. Kwa sababu sometimes mama anapoanza kukuchachafya kuhusu malezi ya watoto, muangalie mume wako ni mtu wa namna gani. Unaweza kukuta mume wako amekuzwa akawa mtu mchoyo sana. Kwa hiyo mama anaogopa kwamba mbegu niliyoipanda isije ikaenda kwenye vizazi vyote vinavyokuja. Hiyo inakuwa imekitwa kwenye uoga.
Okay.
The fear na ya balaa ulizozipanda zisije zikaenda kwenye the next generation. Sawa. Lakini kuna mama wakwe wengine ndani yao wanajua mno, wanajua kila kitu. Know it all, the much know. Umeona? Kwa hiyo yani yeye ni fault picker, yani ni mtu ambaye anatafuta kosa ili kukuonyesha wewe hutoshi.
Yes.
You're not enough. Wakati nitakapokuongelea hizi utanielewa vizuri sana. Lakini ukweli ni kwamba vyovyote itakavyokuwa, either hafanyi kwa nia mbaya, lakini hajui mipaka yake, au ndio hiyo anataka kukudhihirishia hutoshi wewe kuwa mkwe wangu. Umeona? Au tangu mwanzo attitude, mitazamo yenu haikuendana. Kwa hiyo anakuona kama tishio. Na unajua Irene, bahati mbaya kwenye maisha yetu kawaida kuna nguvu iliyoko ndani ya kila mtu.
Ndio.
Ile nguvu ndio ambayo watu huwa wanaiogopa.
Aha.
Yes. Usidhani sijui wanaogopa pesa zako, usidhani sijui wanaogopa, hapana. Kwa sababu unaweza kukuta mtu hana kitu, lakini kuna mtu na pesa zake anamchukia sana na kumwogopa. It's not about this, haihusiani na unacho, una nini ndani yako, una nini kwenye mazingira yako, lakini nguvu yako ya ndani ni kubwa kiasi gani.
Nje.
Sasa ile ndio inayoleta clash.
Kwa hiyo mtu anaanza kuku.
Anatafuta namna ya kukushusha ili usiweze kuleta nguvu yako ambayo kwake yeye itamletea madhara. Irene, nimekumbuka kitu uliniuliza kuhusu kuolewa na mtoto yatima, na swali jingine lilikuwa ni nini?
Mama mkwe kuwa shida.
Aha. Ndio hii sasa ninaiongelea, maanake nilikuwa nahisi kuna kitu sijafanya. Mama mkwe kuwa shida ni yeye na ubinadamu wake. Binti yangu, usikubali kuingia kwenye roller coaster ya mama mkwe kivuruge. Kila mtu ana vurugu zake. Wewe kila vurugu yake ukiitafsiri kwamba inaletwa kwa ajili yako, utateseka sana. Inawezekana kabisa vurugu zake anasema na nafsi yake na sio wewe. Wewe umempa tu mahali pa kuweza kutoa joto lililoko ndani yake.
Wow, haya. Kwa hiyo sasa huyu binti anasaidika amuelewe mama mkwe wake kwamba labda ana nia njema kwenye malezi ya wajukuu zake au wafanyaje, kwa sababu swali linalofuata aliuliza ni jinsi gani ya kukabiliana na hisia ya kutokukubalika na mama mkwe. Yaani kwamba huyu mama akimuona huyu binti anamkosoa muda wote. Wewe mbona umenenepa sana? Hiyo nguo hata haikupendezi. Wewe mbona watoto wako wako hivi? Yaani hata uwalei vizuri.
Na tena wala hasemi hivyo vitu ndani, anasema hivyo vitu hadharani.
Hadharani. Hiyo ndio issue
Maana yake ni kwamba anachofanya hakwambii tu, ana sababu nyuma yake.
nyuma yake.
Ndio hiyo kukudhalilisha, kukushusha, au pia anataka kukuonyesha Tena mama wako wengine ni wabaya mno, sumu sumu mbaya. Ni binadamu mwenye sumu mbaya, anaweza kukwambia yani ni afadhali hata angeolewa yule fulani kuliko wewe. Nilikuwa na binti mzuri, lakini mtoto wangu ni mjinga mjinga tu, ameenda kukuchagua wewe. Wewe unadhani hapo anakwambia nini? Wewe umekuwa very powerful mpaka umenishinda. Mtoto wangu akaona nguvu yako, kwa hiyo akaachana na nguvu yangu. Kwa hiyo maumivu hapo sio wewe. Ndio sababu mabinti zangu, naomba niongee na nyie niwaambie hivi, usiangalie kama unashambuliwa. Tumia hiyo nafasi kuinua ule ubinadamu wako na nguvu yako iliyoko ndani. Sio maneno yake yakikupiga ushuke chini, hapana. Mungu amekupa nafasi kumuonyesha kwamba uwezo wa Mungu upo. Kama unaniona mimi sifai kuwa mke wa mtoto wako, then show her, kwa sababu anachopigana nacho ni mapungufu yaliyoko ndani yake. Kwa sababu huyu binti amekuja, umempokea na harusi umefanya, si ndio? Leo unapomwambia yani afadhali mtoto wangu angeoa fulani, mtaani tunakuita mchawi. Najua kina mama wenzangu mtanisema sana, mtaona na washambulia, lakini kweli nimepita kwenye matatizo mengi sana nao mabinti. Leo nitakuwa muwazi ili niweze kutengeneza amani kwenye familia nyingi ambazo zimepotea.
Yes.
Sawa. Sasa ngoja haraka haraka nipite niwaonyeshe aina tofauti za kina mama.
Aina za mama wakwe
Na katika kusoma tabia za mama wakwe nimepata kama mama wakwe 7 tofauti.
7.
7. Kwa hiyo sikiliza ujue wako ni yupi, na nitakufundisha jinsi ya kudili naye. Wa kwanza ni yule ambaye ana matarajio makubwa sana kwako. Sky high expectations. Yani kila anachotaka au anaona anatamani kiwe kikubwa zaidi. Anatamani kuona unafanya kilicho bora. Mara nyingine anakulinganisha na wakwe wa familia nyingine. Umeona?
Yes.
Huyu mama ndani yake kila wakati atakuonyesha hautoshi. Kwenye nafasi yako umelegalega. Tena ataionyesha wazi kama ile tuliyoiongea tayari kwamba ataisema mbele za watu. Na mara nyingi kila anachokisema anakisema mbele ya mume wako.
Ndio. Ili
Ili ile sumu iende ianze kusambaa ndani ya nani hii ya mume wako.
yes, yes.
Anaweza akakaa hata akatamani ukiwa unafanya kitu akakwambia hebu acha, mi kwetu hatufanyagi hivyo. Huyu ana mawili, aidha ni sumu, ni kweli hakupendi, lakini mwingine kuna wale binadamu tunasema wanayependa kuendesha punda. Yaani anakusukuma ili uende upite expectations zake. Lakini mara nyingi huwa hatuangalii upande mzuri wa matendo ya watu. Kila wakati huwa tuna judge, na tuna judge kwa sisi kuumia. Kwa hiyo tunaona huyu mama hanipendi. Sasa ichukulie kwamba huyu mama hakupendi, sawa. Naomba kwa heshima na adabu, hichi kitu kinakukwaza, talk to her
Ndio. Ui.
kabisa.
Hapo pagumu Aunt Sadaka.
No, kwa sababu umeshamuona ni mbaya, umeshamweka mahali ambapo huwezi kufika, na ndio sababu umechagua wewe kuwa mnyonge, umechagua kuwa victim. Naomba niseme, sikufundishi binti yangu kuwa jeuri, na wala sikufundishi kutokuwa na adabu. Huyu ni binadamu, inawezekana anafanya bila kujua. Inawezekana maneno yake hajui kama yanakuumiza. Kama unaogopa kumface, ongea na mwenzako. Hii kweli kabisa.
Aunt Sadaka wewe uelewe ya mambo.
Nakwambia hivi, huyu mama anayekutegemea hapo juu siku zote ni matatizo yake binafsi, sio yako.
Mimi mkwe ndo nikazungumze naye au mtoto wake ndo akazungumze naye? Kwa sababu technically kuna wakwe Aunt Sadaka hapo hapo kwenye hao wenye matarajio makubwa. Kuna wakwe unapoingia tu nge Hujamfanya chochote, yani hujawahi hata kudondosha kijiko, hakupendi tu. Yani hakupendi tu.
Sasa Irene, ndo hapo hapo ninapokurudisha kwenye more logics, sawa? Umeingia, hujaishi naye, hakupendi. Is that your problem? It's not.
Lakini
Sio tatizo lako, ni tatizo la kwake binafsi. Utakapotaka kudili na tatizo binafsi la kila binadamu, huwezi.
kwa hiyo huyo sasa Aunty Sadaka mimi ndo nikaongee naye sasa.
Alafu usiongee naye ule muda ambao wote mko mmepambana. Nenda kaongee naye wakati ambapo mnaongea vitu vya kawaida, lakini mama, vile ulivyoniambia hivi na hivi na hivi, hebu nifundishe basi kufanya inavyotakiwa. Maanake unachokitibu ni ego yake, ni ule ubinadamu wake ambao una mapungufu. Yeye muulize alipoolewa alifanya hivi, wewe anavyokuambia ufanye akufanya hivi, pia yeye amejifunza. Kwa hiyo kwa kina mama ambao tu kila wakati expectations zetu ziko juu, naomba tujifunze kuchukua hii role ya kuwa mama mkwe pole pole. Kwa sisi ambao tuna wakwe mwaka wa 17 huu, halafu bado tunajisikia hivi, sio sawa. Niende kwa aina ya pili, Mrs. Perfect. Yaani huyu yeye anajua kila kitu. Unajua ni afadhali yule wa expectations za juu, lakini huyu ana hiyo matarajio ya juu, lakini kila kitu anakijua yeye, na wewe hujui kitu.
Kila kitu anakijua.
Sawa? Kila kitu ndani ya nyumba yako kitafanywa kwa standard zake, kitafanywa kwa mitazamo yake, kitafanywa kwa njia yake. Kama anapika bila kuosha mchele, na wewe utalazimika uoshe, upike bila kuosha mchele, kwa sababu hicho ndio kitu sawa. Unaelewa? Huyu mama ni yule ambaye kila wakati anakusukuma ili uweze kuwa na standard kama yeye. Yaani hawa ndio wale wanaojiona kwamba kila kitu yeye anajua, na wewe ni mjinga, na mama aliyekukuza pia ni mjinga.
Yeah.
Umenielewa?
Na alikosea sana.
Sasa kwa mabinti, kinachotuuma hapa ni maamuzi au judgment mbovu ambazo wanapelekewa mama zetu, kwamba ukufundishwa kwenu, yani hata hiki hujui, kama hiki hujui, maanake ni kwamba mamako hakufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo unapokutana na mama mkwe ambaye ni perfect, kila wakati anamjudge mamako.
Na anashtaki kwa mama actually.
Umeona? Ubaya wake ni kwamba mabinti wanaokutana na wakwe wa namna hii wanajenga ukuta, na kila wakati ni wanajeshi tayari kupambana. Umeona?
Yeah.
Sasa binti yangu, naomba nikwambie hivi, hakuna standard ya kwake ambayo inatakiwa kufanya kazi ndani ya nyumba yako. I'll be very honest. Tukioana na waume zetu, kizuri cha kwao kitaingia, kizuri cha kwetu kitaingia. Umeona? Manake ni kwamba mimi na mume wangu tutakwenda kutengeneza familia ya kwetu, na mume wako ajue kabisa. Unajua tabu ya wakwe nayo huwa inachochewa na moto wa vijana ambao hawajui kubalance maisha. Anaweza vijana wa kiume ambao hawajui kubalance maisha, anamuona kabisa mama yake anatoka kwenye mstari, alafu hawezi kukuprotect.
Vijana wa kiume. Hapo ndo nilikuwa napataka hapo Sadaka.
Umeona? Kwa hiyo kijana, unapokuwa ndani ya familia, achana na misingi iliyotoka kwenu ambayo inakuja kumdhoofisha mke wako. Unatakiwa ujenge familia iliyo sawa sawa, familia ambayo wewe uliyeko huku ndani utaona raha.
Yeah.
Tunaweza kusema inachukua muda mpaka kumtrust mtu kuweza kumuingiza mahali ambako mama yako ameendelea kuishi. Lakini huyu si ndio choice yako. Usipomsaidia kufit ndani ya maisha yako, mama yako akatoe maamuzi ya kiwanja cha kujenga kinunuliwe wapi kweli?
Yaani mwanakereka kusema mimi naomba tu niwe mkweli.
Ndio.
Kuna vitu watoto wangu wa kiume mnakosea na ndio mnaoharibu mahusiano ya mama na mke wako.
Mhm.
Na mara nyingi vijana ambao have been mama's boy, hao anapooa ni analilia freedom yake kama kijana.
Mm. Mm. Hao. Mm.
Freedom yake anaenda kuipata wapi? Anajua nikishaoa hizi vurugu za mamangu zitaisha.
Mm. Ah, okay.
Kwa sababu hakuna binadamu asiyependa uhuru binafsi jamani.
Ndio.
Autonomy kila mtu anaitaka.
Mm.
Kwa hiyo huyu kijana anapokwenda kuoa ni lazima atatafuta mwanamke ambaye anamuona anajifahamu. A confident woman ambaye ataweza kukata minyororo aliyoweka mamangu. Wewe unaingia, huyu mama anakudhoofisha.
Mm.
Ile nguvu ambayo huyu kijana alikupa, aliiona ndani yako, inakufa.
Aliiona kwa. Mm.
Huyu kijana anabaki changanyikiwa tu. Mimi nina balaa, kila siku Mungu ananipa wanawake wa sampuli.
Mm.
Mama yangu is this, yuko hivi, na huyu mke wangu naye hivyo hivyo.
Mm.
Umeona?
Lakini Aunt Sadaka, huwa kuna kasumba kwamba wanaume huwa wanatafuta mwanamke anayeelekea mama yake, yaani kitabia na vile anavyofanya mambo.
That can be very true. Lakini hapa siongelei tabia, naongelea uhuru binafsi.
Mm. Mm.
Sawa. Kama kuna vitu vigumu mamake alikuwa anafanya, unajua kina mama tunaweza kuwa very controlling.
Mm. Oh yeah.
Tukakaa kwenye space ya maisha ya mtoto, kama bado ni miaka 3 anatakiwa kuvalishwa chupi bado.
Mm.
Yes, hawezi kujibadilisha pampers.
Mm.
Sasa ile mentality tunabaki nayo, huyu ni mtoto wangu. Mwanamme baba mzima miaka 35 bado unataka kumtreat kama mtoto wa miaka 3.
Mm.
Sio sawa. Sasa yule kijana ambaye ana miaka 35
Mm.
anafanywa kama mtoto wa miaka 3.
Mm.
Trust me, hawapendi, lakini hawajui nini wanataka na hawajui jinsi ya kusema.
Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo anapooa anataka na yeye aende akawe mume, kichwa cha nyumba, na vurugu za mama zibaki kule kwao, yeye aweze kutengeneza hii nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye hiyo kona mabinti wengi tumefeli. Wengi tumefeli.
Mm.
Kwa sababu ile extension ya mama yake bado inazidi kuweko kwenye maisha ya huyu kijana.
Mm.
Bahati mbaya, kama ni kijana ambaye hana resilience, hana ugumu ndani yake, anakuchukia kwa sababu hukufanikisha nia yake ya kuoa.
Mm. All right.
Nilikuwa naongelea mama anajua kila kitu.
Mm.
Binti yangu, ukikutana na mama mkwe wa sampuli hii, naomba beba ubinadamu wako na hakikisha unasimama wewe kama wewe. Na uzuri wake ni kwamba haufanyi kwa vurugu wala jeuri.
Mm.
Mama, mimi nilivyozoea ni hivi, naomba nipe muda nijifunze unachokisema.
Mm-hmm. Okay. That's perfect.
Kwa sababu na yeye pia anatakiwa ajifunze kuishi na mimi binti.
Mm. Mm. Kweli.
Umeona?
Mm.
Sio mimi tu nijifunze kuishi naye. Yes, it's true, it's mama.
Mm. Mm.
Lakini hizi sheria ziende nyumbani kwake.
Mm.
Mimi pia nina haki ya kuweka sheria nyumbani kwangu.
Nyumbani kwangu. Oh yes. Kabisa.
Sawa.
Mm.
Wakati huo huo
Mm.
usijitahidi sana kufit kwenye nani yake. Unajua sasa bahati mbaya akisha kuwa wa hivi, kila wakati unafanya kitu kumfurahisha yeye is wrong.
Mm. Mm. Na unajisahau wewe sasa.
Sio tu unajisahau wewe.
At the end of the day.
Huo muda ambao unamfurahisha yeye, yeye anaingiza karaha.
Mm.
Unaanza kujenga makasiriko ndani yako.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu yule ni mama mkwe, huwezi kumchukia mama mkwe direct. Wa kwanza kumpiga ni mume wako.
Mm.
Mama yako ananitesa na wewe umekaa tu huwezi kunitetea. Pup, unaanza kumpiga yeye.
Ni kweli.
Be yourself. Yani nakuomba, nakuomba. Ndoa zote ni lazima zipate individuality ya mke na mume. Sio upande wa baba na wala sio upande wa mama. No. Thamani ya kwanza inatengenezwa ndani ya mke. Na hapa ndio pale ninapojaribu kuambia kina mama. Na ndio sababu mke ndani ya nyumba is the first lady. Sisi huku tuliko na waume zetu ndio first lady.
Ndio first lady.
Lakini ndani ya nyumba za watoto wetu we will never be. Never. Tutabaki kuwa queens wa kutoa maelekezo, na kama yatakubalika yakubaliki, asipokubalika ni maamuzi yao.
Pia ni sawa. Asante.
Na kwenda mama mkwe watatu. Kuna kina mama wakwe wana wivu, the jealous type. Ayayayaya. Yani kila anachofanya mtoto wake atakuonyesha hakupenda. Hey, umenunuliwa dhahabu. Yani mimi enzi niliolewa hata dhahabu sikupata. Halafu we binti unakasirika, unamwona huyu mama hapendi mimi mume wangu anunulie dhahabu, kumbe ni loss alokuwa nayo yeye. Ana grieve, anasikitika kwamba yeye alipoolewa hakununuliwa dhahabu kama wewe.
Lakini Aunt Sadaka, kuna watu wanaishi na mama mkwe ndani ya nyumba na baadhi ya wifi na mashemeji. Kuna scenario mimi naijua personally kwamba huyu mwanaume alimletea zawadi mke wake.
Niambie.
Mama mkwe akasema, he, kitenge kizuri hivyo na nakitaka. Huyu kijana akamwambia, mama tulia, nitakununulia cha kwako. Akamwambia hapana, nataka hicho hicho. Kwa hiyo huyu kijana akamwambia mke wake, mpatie hicho kitenge mama, nitakuletea kingine.
Mama. Yaani hapo huyo kijana hakutaka kuleta vurugu. Inawezekana anamjua mama yake ni mbaya kiasi gani. Anajua kabisa nikimpa hichi kitenge mke wangu nimemweka kwenye line of fire. Na anapokuambia mpe, na wewe ichukulie vizuri. Tabu ni kwamba pale ile war ya wanawake imeshasimama.
Ehe. Sasa hapo si mimi ndo nimepewa, sasa kwa nini mpe?
You have nothing to lose, baby. Kabisa. Kabisa. Kwa sababu mama asiye na aibu, huyu namuongea mwanamke mwenzangu, mtu mzima, huna haya. Mtoto wako amemnunulia mke wake kitu, wewe unakitaka cha nini? Aliponunua alikuwa anamuwaza mke wake.
Mke wake.
Na ndio sababu ninakwambia huyu ni jealous type.
Ana wivu.
Anajilinganisha, ana wivu. Huyu ni mwanamke mwenye wivu, anajilinganisha na wewe binti. Ndio pale nilikwambia kuna wakati uko unakwenda mpaka unakuwa sawa na nyumba ndogo. Wewe umefanyiwa na mimi nifanyiwe. Maana yake ni kwamba anajilinganisha. Let me tell you one truth. Ngoja nikwambie ukweli mmoja. Mapenzi ya wewe binti na mimi mama ndani ya kijana ni tofauti kabisa na hayawezi kufanana hata siku moja. Hata siku moja. Hata sijui kutokea kitu gani duniani hayawezi kufanana, kwa sababu huyu mwanamme anakupenda wewe with feelings za mapenzi, with intimacy, with ana more physical interaction na wewe. Wewe ulibeba moyo wake kwa namna tofauti kabisa. Wakati huyu mama yeye na mapenzi ya kumzaa mtoto ameubeba moyo wa huyu mtoto tofauti kabisa. Nafasi zenu ndani ya moyo wa mwanamme ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ukiamua kupambana na mama mkwe wako, Au ukiamua kupambana na mkamwana wako, ni wewe na upumbavu wako. Serious, kwa sababu hamna mapenzi mnayoshare. Hapa sasa ndio ile balaa inayokuja ninapokuambia kwamba mwanamme anapokosa balance, hapa ndipo anapoharibu. Na ubaya sasa, wanaume wengi huwa wanaamini wacha tumfurahishe mama.
Anaamini mama yake yuko sahihi muda mwingi.
Mnawaonea vijana, mnawaonea. Anajua kabisa mamangu anakosea, anajua.
Anajua. Sasa mbona hafanyi jambo, ndo shughuli inapoanzia.
Ngoja nikwambie, ni rahisi kudiffuse tatizo kwa njia nyepesi kuliko kutumia mechanical. Yaani pale anapokuambia mpe mama, anajua huyu kisirani ameshaanzisha kisirani na anatafuta namna ya kugombana na mke wangu. Sasa ili nijue ninafanya, ili niweze kuweka hii hali sawa, wacha huyu mama hapa afurahi, mimi nikifika chumbani nitambembeleza mke wangu. Bahati mbaya hiki kikishatokea, hakuna namna utabembelezwa binti ukubali kwamba alikuwa right. Tunafikia kwenye conclusion kwamba unampenda mamako kuliko mimi. No. Kuna vijana wajinga ambao pale alitaka kumuonyesha mamake yeye ndo maana zaidi, na ameishia hapo. Lakini kuna yes, na kuna kijana ambaye ana akili timamu kabisa, anajua hii vurugu ya huyu mwanamke ninavyomjua na kisirani chake, hata babangu anamwogopa.
Hakwenda kutengeneza huku behind the.
Sijui unaisikia hiyo? Na kisirani chake hata babangu anamwogopa.
Yeah, yeah.
Nikimruhusu aanzishe balaa hapa, mke wangu hawezi kuwa na raha. Na kijana anajua kabisa mke akikasirika yeye hawezi kulala.
Oh yeah.
Kwa hiyo amempa mama kitenge, lakini akirudi ndani ataenda kuyatengeneza na mke wake. Binti yangu, mume wako akifanya kitu kama hichi alafu akaja chumbani akachukua muda wa kusema na wewe kwamba nakuomba mke wangu, najua nimekuudhi, but nisamee mimi. Mimi ndio sina nguvu ya kumkabili mamangu. Nikishafika kwenye point ya mamangu nakuwa weak. Sasa nakuomba wakati mwingine nielewe. Kwa hiyo vijana, hii ni message kwenu nyie. Ukishajiona umesimama kwenye mstari, unavutwa na mama na unavutwa na mke, fine, tafuta msingi mzuri wa kuweka mambo sawa. Au kama unamjua mama yako ni kivuruge, naomba muweke sawa mke wako mapema. Ni bora kuzuia, ni bora kuweka hali sawa kuliko kuja kutengeneza hali iliyoharibika. Najua kina mama wenzangu hamtanipenda kwa hili, lakini ndo ukweli. Unapojaribu kushindana na mkwe wako, ina maana huyu kijana ni mwanamume wako. Is wrong. No, tuambiane ukweli kwamba hicho kitenge ni kizuri na kitaka, wakati mtoto wako alipokinunua alikuwa anamwaza mke wake.
Oh yeah.
Kabisa tunaingiza balaa ndani ya nyumba kwa kukosa busara na hekima ndogo tu ya maisha. Niende kwa mama wanne. Kwanza kwa huyu mama mwenye wivu huyu, binti yangu, nakuomba usiingize moyo wako kwenye mapambano ambayo hayana sababu. Nilikuwa naelezea kwa kusema penzi lako na penzi la mama mkwe ni mapenzi mawili tofauti.
Ndio.
Busara yako na hekima ndiyo itakayosaidia maisha yako kuwa matamu. Kwa hiyo nakuomba, appreciate her. Kama huwezi kumthamini kwa chochote, mthamini tu alikuzalia mtoto.
Okay.
Yaani mthamini tu, wacha na vurugu zake zote.
Kwa hiyo Aunt Sadaka, sasa hapo mimi nina swali kidogo. Kwa sababu kuna struggle.
Yaani una struggle, yani
Na stress kubwa sana.
unakuwa na stress kubwa, alafu unajaribu kila namna, utamnunulia kitenge, utamnunulia hiki, utafanya hiki, utamtumia hela.
Jamani, ngoja niwaambie.
Kuna watu wameshatumaga hela mpaka basi.
Irene, bahati mbaya, kama mama mkwe wako ni jealous type, don't you even try.
Kwa hiyo
Kweli nakwambia, fanya kinachotakiwa, fanya kilicho muhimu.
nikaeje mkao gani?
Lakini ukiamua kujipendekeza kwa huyu mama, ndivyo ambavyo unajenga maumivu makubwa sana. Mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Yaani mama mkwe wangu hana shukurani hata kidogo. Alikuomba umnunulie kitenge?
Si unataka tu kutengeneza Aunt Sadaka?
Ndio hiyo ndo sababu natoa aina tofauti za kina mama ili tujue how to deal.
Ili tujue tukae mkao gani.
Sawa.
Sawa sawa.
Ni lazima umuonyeshe kabisa unatamani kuwa cared for na yeye. Sasa bahati mbaya hapa ndipo ile double standard ya wanawake inapochomoza zaidi. Huyu binti ametoka kwao, ni binti wa mwanamke mwenzako. Sawa, ameolewa na mtoto wako. Unakwenda kumuonea wivu. Hebu piga picha, ingekuwa ni binti yako ameolewa, alafu mama mkwe wake ni kama wewe, ungefanya nini?
Ni kama wewe.
Ungemwambia mtoto wako areact namna gani kule? Umeona jinsi ambapo katika malezi, katika mahusiano, wanawake tuna unafiki wa ajabu. Mtoto wako hukubali afanyiwe, lakini mtoto wa mwenzako wewe ndio unamuingiza kwenye hiyo vurugu.
Yep.
Kwa hiyo binti yangu, naomba nikwambie, at this point ukikutana na mama mkwe wa sampuli hii, naomba muombe Mungu akusaidie kutengeneza tough skin,
Ngozi ngumu.
ngozi ngumu. Na ngozi ngumu haina maana roho mbaya. Usibadilishe huka yako kwa ajili ya mama mkwe asiyejitambua.
Neno hilo. Neno hilo jamani.
Yaani hakikisha kwamba ndani ya moyo wako anapokufanyia kitu cha kukuchoma, usiumie kwanza, tafuta maana ya hicho kitu.
Kile. Aunt Sadaka unaumia kwanza. Alafu unatafuta.
Okay, fine. Hata kama ukiumia kwanza, unaumia kibinadamu, yani kinapokupiga pap, unapoumia sasa ndio pale unapoona kwamba sijatendewa sawa.
Unaumia kidogo lakini unaumia.
Umia, lakini usiendelee kuumia, tafuta maana ya hichi kitu huyu mama mkwe amefanya, kwa sababu wengine wako pale kumwaga sumu tu.
Tafsiri. Oh yeah.
Na mwanamke yoyote mwenye wivu lazima kila atakapokanyaga atamwaga sumu. Na bahati mbaya huyu anamwaga sumu kwenye ndoa ya mtoto wake, anamwagia sumu mkwe wake. Unategemea huyu anataka nini? Anakutakia mema huyu?
Hapana.
Kwa nini usimuombe Mungu akupe nguvu ya kumbeba alivyo?
Yaani hivyo vitu visikuumize,
Yaani hata kama vikikuumiza, visikubadilishe we kama binadamu. Visikutie machungu. Hapa wala siongelei makasiriko. Visikutie machungu kwamba kwa nini huyu mama ananifanyia hivi? Kwa sababu mtu yoyote anayeweza kumuonea wivu mwingine ni kwamba ndani yake kuna kitu kinamkandamiza.
Kinamkandamiza.
Kama kuna kitu kinamkandamiza, lazima atafute mahali pa kuondoa ule uzito. Wewe ndio target.
I refuse.
Yaani kataa kabisa. Tukienda kuna vitu tunasema I receive. Hiki ukishakutana na mama mkwe wa sasa hivi, fanya maombi kurefuse laana zake. Na uzuri, kwa sababu ni ana kutafuta balaa, hii laana haikupati wewe, haipati watoto wako, wala haiwezi kumpata mume wako. Ngoja niende kwa mama mkwe wa aina ya nne. Mama mkwe mbea,
Wapo. Wapo.
enozi type. Yaani huyu anaweza mpaka akaja akachungulia unafanya mapenzi na mtoto wake, anachokitafuta sijui.
Hey.
Yaani unaweza kumkuta imefika hiyo time, anajua kabisa hii time amekaa pale anasikiliza.
Hello. Wanafanya nini?
Wanafanya nini? Leo wanapigana au wanabembelezana? We mama mkwe inakuhusu nini? Kweli?
Lakini wapo kweli Aunty Sadaka. Yaani unapoongea hivi haikali. Hawa watu wakai kusema mtangazaji mama mkwe wake mbea. Hapana jamani, mimi nacheka tu.
Yaani atakuuliza kila kitu. Ulipompikia, alipofika ndani alisemaje?
Na hao wakija kwako wanakuwa na ukaribu na dada.
Umeona? Yaani mama mkwe, sisi kina mama tukishajiona ndani ya ndoa za watoto wetu, best friend wetu ni house girl. Maanake unajua bahati mbaya ukiwa unafanya hichi kitu hujijui. Ni tabia mbaya ambayo imeshajijenga ndani yako. Unaenda kumchunguza mtoto wako wa nini? Unataka kujua kama leo amempiga mke wake ili wewe upate nini? Unapata raha gani?
Hello.
Kwa sababu hii leo ni ya mama wakwe. Dada zangu, wadogo zangu, mtanisamehe. Leo I will talk kuwatetea hawa mabinti. Najua tutakuwa na kipindi cha kuwabana mabinti na nitaongea na wao vizuri sana, lakini leo nataka nianze kuongea na kina mama. Maanake ni kwamba unakwenda, kuna mama wakwe wengine umetoka, anaingia chumbani kwako na anaanza kuangalia the makeup, perfume unapaka ya ghali namna gani.
Kitanda kimekaaje?
Jamani, kitanda kimekaaje?
Kinatandikwa au vipi?
So issue zako hizi, issue za mtoto wako analala kitanda cha namna gani ziliisha. Alipotoka nyumbani kwako akaja huku, pale alikupiga stop, uhuru ndani ya chumba chake, labda awe mgonjwa. Na saa nyingine mkamwana yuko ndani, unajua kabisa ametoka kuoga, unakimbia mbio, unaenda kufungua mlango, pu, hugongi. Nani amekuruhusu kuingia chumba cha wanandoa bila kupiga hodi? Kweli kabisa. Yani I have a friend Jacob huwa anasemaga huo ni usungo.
Usungo ndo nini?
Yani ni mtu ambaye hajui thamani ya heshima na tamaduni kabisa. Unakwenda chumba, yuko mkwe wako, chumba cha mtoto wako, unaingia bila kupiga hodi, unatafuta nini ukiulizwa? Manake kila mtu ana mawazo yake. Huyo amekuja kuleta uchawi nini? Kumbe maskini ni tabia yake tu kufukua fukua vitu visivyomhusu.
Huyo ni mama mkwe mbea. Kama unaye basi ushaelewa.
Haya, twende niongelee mama mkwe wa tano,
Watano huyo.
the bossy one. Yeye ndio bosi. Yaani kila kinachofanyika pale ndani lazima akijue, na ni lazima uende ukatoe ripoti kwake. Yaani zile vitu vya kufanya na vitu vya kutokufanya, yeye ndio msimamizi wa sheria ndani ya nyumba yako. Yule wa kwanza tulisema Mrs. Perfect kwamba yeye anataka kuhakikisha kila unachofanya ndani ya nyumba kinaenda kwa kiko sawa sawa.
Iko sawa sawa.
Huyu ni yule ambaye anakupangia mpaka kitanda kigeuke kulia.
Hello.
Ndio huyu sasa anakwambia hiyo shule ya watoto sitaki kabisa, nataka wajukuu zangu wakasome shule fulani. Mama, ulishampangia mtoto wako shule ya kusoma.
Hao ni wangu.
Hawa ni wangu. And sometimes ameshaona kuna mahali unakosea. Anapokuja kukushauri pia, the bossy one, hebu jiangalie ana maana gani. Maana naomba niseme kweli na niwaambie mabinti zangu, sio kweli kwamba kila anachofanya mama mkwe kina nia mbaya. Sio kweli. Kina mama wakwe ambao Mungu amewapa thamani ya ubinadamu, hakuna kitu wanaheshimu kama wakwe zao, kwa sababu anajua Binti huyu akiweza kumlaza vizuri mtoto wangu, maisha ya mtoto wangu yatakuwa na tabu, hayatakuwa na tabu hata kidogo.
Itakuwa mazuri.
Hakuna raha, kila siku mtoto wangu anakuja kulalamika. Kumbe sababu ni mimi na vurugu zangu ndizo ndio ninapandisha hasira ndani ya mtoto wa watu. Sasa ukikutana na huyu, naomba nikwambie, lazima uwe mgumu. Lazima uwe mgumu. Ni lazima umpende sana, lakini ajue mwisho wake ni wapi.
Sasa hapo Aunty Sadaka, kwenye kutengeneza, kwenye kuchora mstari ya mpaka hapo unauchoraje?
Very simple, lakini very hard. Kila mara dokezea choices zako. Yaani imba wimbo, ajue mimi mkwe wangu anapenda kitu hiki hiki hiki. Kama ni bosi, kwa sababu tu ndo alivyo, kweli atabadilika. Lakini kama ni ile hulka ya kuharibu,
Maana kuna hulka ya kuharibu pia.
kuna hulka ya kuharibu. Kama ana hulka ya kuharibu, yani kila unachokisema atafanya tofauti.
Kwa hiyo inabidi tujue kutofautisha. Kuna mtu ndivyo alivyo na kuna mtu nyuma yake analeta uharibifu.
Yani sio kweli kwamba kila ninacho, ndo hapo ninaporudia binti zangu, sio kweli kwamba kila mama mkwe anachokifanya ana nia ya kuharibu. Hapana. Inawezekana mitazamo yako ndiyo inayosema huyu anataka kuniharibia, kumbe amefanya kitu kwa nia njema kabisa. Kwa mfano, unataka kupeleka mtoto shule fulani, sawa? Sisi ni watu wa dini aina fulani, nina influence kwenye ile shule na tungependa watoto wakue kwenye misingi ya kidini.
Okay.
Wewe pia si ungefurahi hicho kitu?
Oh yes.
Umeona? Kwa hiyo ninapokuja kusuggest tuwapeleke watoto shule fulani kwa sababu 1 2 3, sina nia mbaya na wala sina maana ya kupita juu yako kuvunja unachokitamani.
Ndiyo.
Nia yangu ni kujenga kwa faida yetu, kwa sababu wajukuu wakiwa wazuri na nyie mtaishi maisha ya salama, na hata mimi nikizeeka nitazeeka vizuri, nitaangalia wajukuu zangu wakiwa kwenye misingi mizuri.
Ndiyo. Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo sio kweli kwamba kila anachokifanya mama mkwe kina nia mbaya.
Ni kweli.
Wakati ikiingia tu mtazamo wa nia mbaya, binti yangu jitazame wewe kwanza. Jitazame wewe kwanza. Kwa nini ninawaza hii ina nia mbaya? Kwa nini tunashindania kitu hiki ambacho ni kizuri? Utagundua kwamba oh, kumbe na mimi pia hapa kivuruge. Utakubali tu kabisa, kwa sababu ni lazima tukubali kujipinda, kujinyumbulisha ili tuweze kwenda kwenye mahusiano mazuri. Sasa naomba niongelee mama mkwe yule ambaye ndio kila mmoja anamtamani.
Sawa sawa.
Yaani huyu mama ndani yake hata kama ana vurugu za kiasi gani, lakini anayo nguvu ya kuzizuia zile vurugu zake zisimwagike na kuharibu familia. Ni mama ambaye ni mwelewa, na inawezekana hakuelewa kirahisi, na yeye alipita pagumu kama wewe ambavyo ungehisi unapita. Alitoka kwa mama mkwe kisirani, kwa hiyo hatamani kurudisha hichi kitu kwenye uzao wake.
Yes.
Sawa.
Yes.
Huyu mwanamke ni ambaye kila wakati anavaa kiatu cha mtu mwingine.
Ndiyo.
Hivi ninavyofanya hivi, huyu mwenzangu anasikiaje? Huyu mwenzangu kinambana hichi kiatu kiasi gani? Anawaza kabla hajafanya.
Hajafanya.
Umeona? Yaani ni mtu ambaye ameruhusu mahusiano tuingiliane pole pole. Nataka unijue na wewe nikujue, halafu tuamue tunasimama wapi.
Nikujue. Tunaishije?
Tukiona hatuwezani, utaishi kisiwani kwako na mimi nitaishi kisiwani kwangu. Huyu ni yule mama ambaye Anajua mipaka.
Mm.
Na huyu ni yule mama ambaye kila wakati ana cultivate, anatengeneza heshima yake binafsi.
Mm.
Yaani anatamani mkwe wake asimuogope, lakini amheshimu.
Mm. Mm. Amuheshimu. Oh yes.
Ninakupenda unconditionally, ninakupenda kwa sababu wewe ndio unayetunza thamani ya mtoto wangu.
Mm.
Mtoto wangu akifanikiwa, we akiwa na moyo uliotulia atafanikiwa.
Mm.
Akifanikiwa mimi nitasifiwa, lakini najua wewe ndo mtendaji.
Mm.
Umeona? Yaani atakutengenezea mazingira ya maisha yako kuwa mazuri.
Yep.
Na kuna mama huyu huyu ana tabia tatu very important.
Mm.
Ni rafiki mno, lakini ukikosea atakurarua,
Mhm. Mm.
kwa sababu anakuangalia kama mtoto wake, hawezi kukuacha ufanye kitu cha hovyo.
Mm. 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 Na hiyo inaeleweka auntie. Yes, inaeleweka.
Lakini mara nyingi nikwambia Irene, mabinti, kitu angekisema mama yake ni sawa, kitu akikisema mama mkwe pabaya.
Mm. Ni shida. Mm. Yeah. Haya.
Na hawa wako hivyo, ni marafiki mno, wako very firm, lakini very fair.
Mm. Very fair.
Very fair. Akikushutumu jua pana ukweli.
Mi ndo nitakuwa mama mkwe wa hivyo sasa.
Umeona, kwa namna ambayo mabinti tukishakutana na mama wa hivi tuna relax.
Yeah.
Hapa naomba niwaambie, niko salama, naomba niwaambie, don't you ever relax ukiwa na mama this understanding.
Unajua niko salama. Eh.
Yeah. Kwa sababu kwa kiasi alichoamua kuwa this understanding ni very sensitive. Very.
Mm. Okay.
Unaweza pamoja na kukupenda kote, unaweza ukamfanyia kitu kikamgusa pabaya, alafu akakuchomoa pap bila we kujua kwa mama cha kutoa.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu jamani aangalie yuko na mama mkwe wa namna gani na ujue jinsi ya kusimama.
Wa aina gani?
Enda naomba niwaambie mabinti zangu, sio kila siku kina mama ni wabaya, mama wakwe ni wabaya. Kuna muda mabinti zangu mmekuwa vivuruge mno.
Sawa. Haya, Aunt Sadaka anataka nikuulize swali. Ili swali nilikuuliza ukanichana kweli kwenye simu. Nataka niulize ili na watazamaji wapate hiyo feeling. Nilimuuliza hivi Aunt Sadaka, kuna huu utamaduni wa binti kujifungua alafu yani ni utamaduni sijui ulitokea wapi mimi, kwamba mtoto akijifungua aende kwa mama mkwe wake, whether she likes it or not, aende kwa mama mkwe wake. Sasa malalamiko mengi huwa yanakuja, huyu binti akienda huko probably, yani hatuwezi kusema kwamba kila kitu kinaenda sawa, lakini mara nyingine unakuta button inakuwa imeminywa vibaya. Je, mimi swali langu Aunt Sadaka, kabla hujaanza kutuchana live, swali langu Aunt Sadaka, ni lazima huyu binti aende kule au yani kuna namna nzuri ya kufanya huyu mtu awe comfortable? Unajua baada ya kujifungua kuna mambo mengi binti anakuwa anayapitia pia. Kwa hiyo ni lazima aende ukweni.
Ngoja mimi niongee ukweli wangu. Na hata Irene sikukuchana. I'm sorry if you feel, kama ulijisikia kwamba auntie. Ni hivi, kila watu wana tamaduni zao. Kuna familia na makabila yao ambayo mtoto wa kwanza lazima akalelewe huko. Naheshimu kabisa hizo mila.
Mm.
Sawa. Lakini huyu binti anataka nini?
Yeah.
Kwa sababu jamani, ili binti aweze kuwa na maziwa ya kutosha, anahitaji kuwa relaxed.
Mm. Mm.
Nakwambia hata umchochee mtori wa kiasi gani, hata umpe uji wenye pilipili kiasi gani, kama ndani yake ana stress, maziwa hayatoki.
Mm. Mm. Mm.
Mi zamani nilikuwa naamini, unajua kila unavyopita stage unajifunza.
Mm.
Nilikuwa naamini uji wa pilipili unasaidia mwanamke kupata maziwa.
Yeah. Pata maziwa. Mm.
Nilikutana na dokta.
Mm.
Nilienda kwa hizi hizi habari ili nijue wakati nikiwa na shauri.
Mm.
Akaniambia Hakuna uhusiano wowote wa uji wa pilipili na maziwa.
Na maziwa.
Hamna.
For real?
Kweli kabisa nakwambia. Ni lazima ule chakula chenye protini ya kutosha ndio utaweza kutoa maziwa.
Basi tunakunywa sana. Mm.
Kwa sababu maziwa hayaingii tu kwa pilipili, au kuchachamua chuchu, hapana.
Mm. Mm.
Maziwa yanatoka yametengenezwa na kitu gani?
Mhm.
Wengine wao wanapewa uji uliochemshwa tu wa pilipili.
Mm.
Hauna Blue Band, hauna karanga.
Mm. Mm.
Hii protini ya kutengeneza maziwa inatoka wapi?
Sasa ndo tunaogopa kunenepa au inakuwaje hapo anti?
Oh yeah, rafiki yangu,
Sasa ndo tunakuwa tuna keep figure.
kuna point inabidi usacrifice umbo lako kwa ajili ya mtoto.
Mm.
Ni lazima ule vyakula, ni lazima ule vyakula vyenye protini ya kutosha utengeneze maziwa.
Mnasikia lakini eh? Mm.
Na ili maziwa yaweze kuwa stimulated kutoka, ni lazima uwe relax.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tunarudi kwenye swali.
Yes.
Binti aende pale ambapo atakuwa amerelax. Kama tunaelewana,
Kwa anapaswa kumsikiliza ni mme wake alafu yeye ndo au inakuwa.
mume wake lazima awaze nafasi ya mke wake kwanza. Hii nafasi ya ukweni, ukeni au umeni,
Mm. Mm. Mm.
Lakini na wewe binti, kwa heshima, amua kile ambacho unaona kitakuweka vizuri.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm. Kitatengeneza.
Yes. Ni hivi, mimi na wanauke wangu nitakuwa very comfortable mama yangu
Mm. Mm. Akini take care.
akinishughulikia, tuwe wa kweli.
Ni kweli. Ni kweli anti.
Nitakuwa very relaxed. Sijui kuna mafuta yale ya kukanda, ningetamani mamangu anikande.
Mm. Mm.
Kwa mama mkwe naona aibu, nakaa nasubiri ule muda kwenda kuoga, Mungu wangu, mama mkwe anakuja.
Mm.
Ile stress tu inazuia maziwa.
Mm. Inakata.
Alafu kiukweli naomba niseme tu, sio binadamu wote ni huyu mama mkwe wa sita.
Mhm.
Kuna mwingine anaona tu sifa binti kuja, lakini hata shughulika na hata kitu kimoja.
Mm.
Kwa nini? Kwa nini uchukue mtoto wa watu? Kwa nini?
Ni kweli.
Mwache afanyiwe na mama yake
Ndio.
kuliko umchukue wewe huna muda naye, umeleta msichana ndio wa kumshughulikia.
Mm.
Mwache akabebe mapenzi ya mama yake kama inavyotakiwa.
Mhm.
Lakini na pia nyewe wasichana sasa ndo mnawachana,
Sawa.
kwa sababu uko hiyo time ya kujifungua.
Mm.
Inawezekana kabisa umepita sehemu ngumu sana wakati wa ujauzito.
Yes. Mm.
Zile hasira unakuja kumletea mama mkwe, kila anachokufanyia hata kizuri unakiona ni kibaya kwa sababu una hasira na mtoto wake.
Mm.
Na tuchukulie pia ubinadamu, huyu tumeshamuita mama mkwe, sio mamako.
Mm.
Unajenga kabisa kwamba siwezi kumwambia. Huwezi kumwambia kwa nini? Mwambie unachokitaka uone atafanya au hafanyi. Kwa sababu hii tatizo linakuja, mabinti mmeshabagua.
Mm.
Hamuangalii hali halisi. Mmeshabagua kwamba mama mkwe wangu hawezi kunitekea nikiwa mjamzito, nikishajifungua. Na inawezekana kabisa mamako ndio hana muda na wewe, ni mfanyabiashara na kibizana na biashara, ameleta mdogo wake ndio anayekushughulikia. Mbona ukasiriki?
Si ni mama.
Tunarudi hapo hapo, ni mamangu. No, wapeni wakwe nafasi.
Nafasi. Yes.
Lakini pia ile nafasi ya wewe kuwa relax wakati wa kujifungua ni muhimu sana.
Izingatiwe.
Ni muhimu sana.
Sawa sawa, nashukuru sana Aunti Sadaka. Alo, mambo ni mengi huku. Kuna hii kasumba ya vijana wameoana na kwa bahati mbaya wamechelewa kupata mtoto.
Yo.
Sasa kinachotokea Aunti Sadaka, huwa inaonekana mwenye tatizo ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Anaandamwa huyu binti, atasemwa huyu binti, afya yake ya akili inaingia matatani sasa.
Kwa sababu sasa sijui ni kwa sababu sisi tunabeba ushahidi wa lile tumbo.
Ni kwa sababu sisi tunabeba ushahidi wa tumbo. Wanasema kama mbegu ikimwagwa alafu isipomea hakuna ushahidi.
Hakuna virutubisho manake.
Inawezekana ni vitu vingi tu. Kwa sababu kuna mtu anaweza asiweze kuzaa ndani ya kwenye ndoa yake, lakini akaenda kuzaa nje na akapata mtoto. Na kuna mwingine hata aguse kiasi gani hapati mtoto. Kwa hiyo mimi ningetamani kabla hatujamtwika, na ndio ukweli wangu, kabla hatujamtwika binti amechelewa kupata ujauzito, tuwape nafasi vijana wetu wazoeane, stress ziwe. Unajua ukiwa unatamani sana ujauzito, ule uwezo pia wa kuconceive unapungua. Umeona? Tulia, mpe Mungu afanye kazi kwa nafasi yake na kwa muda wake. Lakini tukiona muda unapita, ndio hapo sasa tunaanza kupata wasiwasi. Lakini ni kosa kubwa sana kuanza kumwangalia mwanamke kama mwenye tatizo, kwa sababu inawezekana vile wanavyojaribu kila siku, sperms za mwanamume zinapungua thamani. Kwa sababu inategemea count na speed.
Okay. Mimi sikujua hiyo.
Anazo zinapotoka zinakwenda haraka namna gani kwenye yai.
Okay.
Lakini kuna nyingine zinatoka hazina nguvu ya kwenda, kabla hazijafika kwenye yai zitafia hapa.
All right.
Na kuna wengine nasikia zinatoka lakini hazina nguvu kabisa hata ya kutembea.
Nguvu. Okay.
Kwa hiyo ni muhimu kuangalia nini kinasababisha. Na bahati mbaya wanaoanza kuleta maneno ni sisi wanawake tena. Umekaa tu nyumbani kwa mtoto wangu unajaza choo. Oh, wewe.
Yeah.
Ukweli ni kwamba watu hawapati mimba kwa sababu nyingi. Inawezekana pia hawa wapenzi wawili hawako compatible kutengeneza mtoto. Umeona? Yaani kuna sababu nyingi sana. Kuna ndio hiyo unatoka inabidi muende mkafanye check up na IVF na nini.
Check up na nini?
Kwa hiyo Irene, jambo kubwa kabla hatujaanza kupoint kidole mwanamke hazai, mwanamke hazai, ni muhimu kusema hii kapo haijabarikiwa kupata ujauzito kwanza. Kwa sababu kupata ujauzito inatokana na wote wawili.
Okay.
Tunaweza tukamshindilia mwanamke, ikaja ikafanywa uchunguzi ikagundulika mwenye tatizo ni mwanamume. Mnasimama wapi na mlisha mtukana binti wa watu? Umeona?
Sawa sawa.
Kiukweli kabisa ni kwamba popote penye tatizo la kupata ujauzito ni muhimu twende kwa wataalamu tukajue liko wapi.
Tukajue kwanza.
Lakini pia naomba niongee na vijana wangu wa kiume, nimepata hii nafasi. Binti anapokuambia muende kwa wataalamu, usichukulie negative. Umeniona mimi si mwanamume, unanipeleka kwamba ni mimi. Inawezekana mpaka anakuja kukwambia ameshakimbizana mwenyewe na kila anakokwenda anaambiwa hakuna tatizo. Sasa kama kila ninakokwenda hakuna tatizo, anapokuomba kubali, nenda ili tujue tatizo liko wapi. Sio kweli kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya uume kufanya kazi sawasawa, basi ina guarantee kwamba ni lazima uweke mimba mwanamke. Kwa hiyo vijana wangu nawaomba, mpenzi wako akikuomba twende tu hospitali tukaangalie, tukaseme na wataalamu, kubali, nenda, kwa sababu lengo lenu ni moja, natafuta uzao wenu ili mambo yaende sawa.
Alright, as we wind up, na hapa nafunga kabisa Aunty Sadaka, ni sawa kwa vijana walioko kwenye ndoa kuwashirikisha mambo yao wazazi wao? Yaani kwa kila kinachoendelea ndugu wajue, wazazi wao wajue. Yaani mimi mtazamo wangu ni tofauti kidogo, lakini ngoja nikusikilize Aunty Sadaka.
Mimi nitakupa mtazamo wangu binafsi na mtazamo wa kujenga familia imara.
Naomba nikwambie hivi, kijana ukisha amua kuoa na binti ukakubali kuolewa, maisha mnayokwenda kutengeneza ni maisha yenu. Kuna kipindi familia zitaingia, yes, lakini sio kwenye kila kitu. Kwa sababu kweli hii ni kesi nimeshakutana nayo Irene. Kijana ameenda kulalamika kwao. Kweli kabisa, yani kuna vijana wengine sijui hata mna matatizo gani, unaenda kulalamika kwenu the way mnavyofanya tendo la ndoa. Kweli kabisa, kuna vitu vingine hapana, mimi nakataa kabisa. Hata ishu za malezi ya watoto, ishu za matumizi ya pesa. Binti anatoka mbio anaenda kwa babake. Oh, unajua baba, mimi kila nikifanya pererererere maneno kibao. Sio sawa. Kuna vitu vinahusu familia kubwa, lakini kuna vitu ambavyo ni nyie wawili mnatakiwa kuvifanyia kazi. Unapokwenda ukaanza kusema kila kitu, nguvu ya mwenzako ya kufanyia kazi kinachotakiwa inatoka wapi wakati umeshamwanika vibaya? Umeona? Kwa sababu ukishatoka na kitu ukaenda kusema kwenu, hicho kitu kinakusugua vibaya.
Ndio hicho.
Na unapokwenda kwenu umeenda kumwanika mwenzako. Mwenzako atakuwa na mapokeo ya namna gani utakapokwenda kumwanika? Kwa hiyo naomba nirudie tena na tena, sio sawa kwa kila ishu inayotokea ndani ya ndoa yenu ipelekwe Instagram. Sio sawa kwa kila ishu inayotokea ndani ya ndoa yenu muwashirikishe familia. Kuna mambo magumu na kuna mambo ya kawaida kabisa lakini ni makubwa. Ndio hapo inapobidi mwashirikishe. Mimi nimeona kitu kibaya sana. Kuna kijana anajenga, sitaki kusema ni mwanamke au mwanamume, mwenzake hajui, lakini yeye na ndugu zake wote wanajua.
Wanajua.
Kila mpango ukifanywa unafanywa na wazazi. Then what we ni binadamu, ni mwanandoa wa namna gani? Uwe msichana uwe mvulana, vitu vyako yule unayeamua kutafuta na maisha naye, mwenza wako ndiye ambaye mambo yenu yanawahusu.
Asante. Mimi nakubaliana na Aunty Sadaka, usipeleke mtazamo hasi kwa ndugu zako, kwa sababu moja tu kwamba unapowaambia vile wanabaki na mtazamo hasi, kwa sababu tunapokwenda kushtaki kwetu wale huwa haturudi kusema kwamba jamani, tuligombana kidogo, sasa hivi tumepatana.
Tumepatana.
Huwa haturudi kusema, maisha yanaendelea. Lakini kumbuka hawa watu umewacha na mtazamo fulani hivi mbaya. Kwa hiyo wakimchukia huyo mtu wako, kaa ukijua na wewe utakuwa umechangia kidogo kwenye kusababisha wamuone mbaya, kwa sababu ulienda na hasira zako na visirani vyako, umemsema vibaya, nao wamechukua hiyo picha wamekaa nayo. Na unajua mtu ukimsema vibaya inajulika, yani hata akiingia sehemu anaweza kuona ile wingu lile kwamba hapa kuna kitu hapa.
Irene, naomba pia niseme, sio lazima vitu vibaya, hata vitu vizuri. Siri zenu za ndani ya nyumba mnapeleka nje za nini? Tuna mpango wa kufanya kitu moja mbili tatu. Is it matangazo?
Hapana.
It's not. Ni wewe na mwenzako fanyeni. Yani hapa mimi siongelei mambo mazuri na mabaya au mabaya, naongelea vitu vyote.
Mabaya. Okay.
Kuna mambo ambayo ni ya wawili, yabaki kuwa ya wawili.
Yabaki kuwa.
Yale mambo yanayohitaji kuingiza familia nzima haina tatizo.
Alright. Asante sana mwana SNS kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. I hope umepata kitu. This is FixYou with Kamurin. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha, nilikuwa na the great Aunty Sadaka. Aunty Sadaka, ungetaja social media zako, watu wakihitaji kupata vitu mbalimbali kutoka kwako basi waweze kuku-access.
Okay, mimi social media niko Facebook, niko Twitter, sio active sana, niko Instagram hivyo hivyo Aunt Sadaka, haina I, ni Aunt Sadaka.
Instagram. Kwa hiyo ni Aunt Sadaka, aunt ile ya aunt kweli kweli yetu tunaosomaga darasani ile, sio ile yenye swaga. Aunt Sadaka, nenda DM Instagram kama una issue mwambie, kama itafaa pia kurudi hapa iweze kuiaddress kwa faida ya wengine pia itapendeza. So thank you so much. Asante kwa muda wako, asante kwa mapokezi mazuri ya kipindi hiki. Mimi kwenye social media natumia Irene Kamugisha underscore kwenye Instagram na TikTok natumia Irene Kamugisha as usual. DM zangu ziko open kwa ajili ya mada kama hizi. Unaruhusiwa kutoa mawazo yako, unaruhusiwa kutoa mchango wako. Hatuwezi kusema kwamba hii ndo script mambo yako hivyo, hapana. Lakini tunatamani, nia yetu ni kuboresha, nia yetu ni kuona watu wakijifunza vitu kama hivi ili familia ziweze kuwa bora zaidi na watoto waweze kulelewa mahala salama kabisa. Asanteni, tukutane tena episode ijayo.